Yatulilia ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua ya nia yalingania, Kudusi yatulilia ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa bado tupo katika muendelezo wa vipindi vyenu ambavyo vinahusiana na Al-Aqsa, Al-Quds, Palestine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aurejeshe katika mikono na mamlaka ya Waislamu. Sema amin, amin, amin ya rabbal alamin. Leo nimekuletea mambo mapya ambayo labda yatazidi kukufungua akili ili upate kumjua vizuri zaidi mzayuni na uadui wake na ukatili wake na unyama wake ambao anaofanya dhidi ya ndugu zako, ndugu zako, ndugu zako Waislamu kule Palestine, na anawadhalilisha, akiwanyanyasa, akiwakarahisha maisha haya ya dunia. Lakini pia wanahtasib ajr inda Allah subhanahu wa ta'ala. Daima nakuta watu wa Palestine ni watu ambao wamejengeka kiucha Mungu katika upande wa imani, na unaona hali zao ni hali za kushukuru na vile vile kupambana na adui wakiwa wametanguliza mbele Mungu wao, Mola wao, kitabu chao, sunna za mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitaanza kipindi changu kwanza kabisa kwa barua moja ambayo imetufurahisha sana sisi kama wafanyakazi wa channel yenu pendwa kabisa ya Istiqama. Ni barua ya ni tunuko na zawadi na pongezi kutoka kwa Sheikh wetu mpendwa, Mufti mkuu wa Omani, Samahat Sheikh Ahmed ibn Hamad ibn Suleiman Al-Khalili. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na atuhifadhie elimu yake, tuzidi kunufaika kupitia yeye. Katika barua hii ambayo alituma kwa ajili ya kushukuru channel ya Istiqama sambamba na channel ya Al Jazeera ambayo imedhihirisha ukweli katika swala zima la vita ambavyo vinapambanwa katika nchi yetu pendwa ya Palestine kupitia uadui na unyama na ukatili mkubwa ambao anafanya mzayuni. Samahati Sheikh katika barua yake alisema, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mola mwenye rehma mwenye kurehemu, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Inna lanashkuru bikulli fakhrin wa i'tizaz qanat Istiqama, hakika tunaishukuru kwa dhati, tunashukuru tena tunajifakhirisha kwa fakhri iliyokuwa kubwa kabisa channel ya Istiqama wa jamii rijali, na vile vile wafanyakazi wake wote kwa ujumla, alladhina lam ya'lu juhudan, hawakuacha lolote lile ambalo lenye juhudi za kujitolea kwa ajili ya almuqawama, kwa ajili ya ndugu zetu Palestine, fi Palestine au fi al-ardh al-muhtalla, katika ardhi iliyotekwa, wa muwajahati liaduwiha almuhtal, ili waweze wamejitolea juhudi zao, wala hawakuacha lolote lile ambalo linaonyesha kwamba lina jitihada, lina kujitolea muhanga, ili waweze kuwaunga mkono ndugu zao waliotekwa na adui aliyoteka nyara nchi yetu pendwa ya Palestine. Washad azraha bilbaramiji allati kanat tabuthaha, vile vile ili waweze kuwaunga mkono kwa vipindi mbalimbali ambavyo walikuwa wakivirusha hewani kupitia channel Istiqama. Walan yadhi'a Allahu ajra walan yadhi'a ajraha inda Allah, na bila shaka ujira za yote haya hayatopotea kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mola ambaye hapotezi kabisa wala hasahau ujira wa yote yule ambaye atakayekuwa anafanya matendo mema. Wa hadha dharrun min aljihadi fi sabilillah, anasema kutangaza kadhia ya Palestine, kuijulisha, kutambulisha watu na vile vile kueneza yale makatili na uadui ambao anaufanya mzayuni, ili watu wapate kujua kupitia channel mbalimbali, mitandao mbalimbali, media mbalimbali. Basi hiyo vile vile ni moja katika jihadi fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutaka kuonesha haki na vile vile kubainisha nani adui, nani aliyedhulumiwa na nani ni dhalim. Tena akatoa ushuhuda katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba, ya hauoni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopigia mfano neno zuri kama vile mti mzuri.
Asluha thabit, mizizi yake imepenetrate, imekita katika ardhi. Wa far'uha fi sama, lakini vile matawi yake yamefika mbinguni. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, mti huo ni mti ambao kila muda kila wakati unatoa matunda yake mazuri mazuri. Anasema vile vile jalla jalaluhu, wayadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mifano kwa watu ili wapate kukumbuka. Yote haya ni maneno ya Samahat Sheikh Ahmed Al-Khalili, pamoja na kuongeza baadhi ya tafsiri ambazo zitakufikishia maana. Na sisi tunamwambia vile vile Samahat Sheikh Ahmed ibn Hamad ibn Suleiman Al-Khalili, jazakallahu anna wa an al-islam khaira. Barua yako hii tumepokea moyoni na vile vile machoni na tumeyafumba, kwa sababu ni barua ambayo itatuzidisha sisi chana Istiqama masulia, ili tuweze kufanya kazi nzuri zaidi ya hii ambayo uliyoiona ukaifurahia. Allah mtukufu, tuombe dua atuwezeshe katika hii. Lakini pia mpendwa mtazamaji, katika mada ya leo nimependa kufikisha jambo moja muhimu kabisa ambalo linahusiana tofauti baina ya mateka wetu na mateka wao. Vipi mujahidina wetu wanaishi na mateka wa wazayuni na wa nchi mbalimbali, na vile vile vipi mazayuni wanaishi na mateka wetu wanapokuwa katika gereza zao, katika jela zao. Kwanza tuelewe kwamba yani kuna mateka ambao ni milioni mu'taqal Falastini toka mwaka 1967. Ina maana mzayuni alishakamata sio chini ya wananchi wa Kifalastini milioni 1 toka mwaka 1967. Lakini pia tukiangalia kwa mfano tu, nayo ni mengi, nimetaka kufikisha baadhi ya mifano kutoka mwaka 1967 mpaka mwaka 1988 aliweza kukamata sio chini ya watu 600,000 wa Kifalastini. Katika hawa 6,000 walikuwa watoto 6,700, na mtaona shuhuda kwa picha kwamba huyu hajali anakamata nani, kwa sababu yeye anajiona yeye ndio binadamu, waliobaki wote si binadamu, si chochote, si lolote. Na toka tarehe 7 mwezi uliopita, mwezi wa 10, ameweza kukamata sio chini ya wa Falastini 3,160. Angalia yeye anasema kwamba anatoa baadhi ya mateka, lakini kwa upande wa pili katili huyu anaendelea kukamata wengine, anatoa hawa watatu anashika 10, anatoa wanne au watano anashika 100. Hivi ndivyo alivyo adui yetu huyu adhalim. Sasa hivi tunapozungumza, wakati natoa kipindi hichi, katika jela za mzayuni wapo ndugu zetu kati ya wanawake na wanaume na watoto sio chini ya mateka 8,000. Unapozungumzia tunafurahia kutoka mmoja au wawili watatu, lakini tusiwasahau wale 8,000 ambao bado wapo ndani ya gereza, ndani ya jela za mzayuni, na adhabu wanazozipata huko hazisemeki wala hazihadithiki, wengine wanashindwa hata kuzizungumza adhabu za katika mateka 18,000 hawa ambao wanawazungumzia, mpendwa mtazamaji, upate kujua kwamba kuna watoto wadogo 200 kuanzia miaka 5, miaka 6, basi tu mtoto labda alifanya kosa au bila hatia, na wengi wao au 99% ya hawa wamefungwa katika gereza za mzayuni bila kuwa na hatia wala kuandikiwa kesi wala kuletewa lawyer au wakili wa kuweza kuwatetea. Hakuna lolote, ni mateso juu ya mateso. Au wanaweza kumtoa mmoja nje, kwa mfano ametolewa mtoto akaletwa mjomba wake, ili ile familia waendelee na huzuni zao. Leo umefurahia kama mtoto wako amerudi, basi kesho tunamchukua mjomba wake au tunamchukua dada yake, ili muradi karaha tu, laanatullahi taala alaihim. Katika hao kuna wanawake tumezungumza kwamba 8,000 wapo ndani ya jela, 200 ni watoto wadogo, lakini pia kina dada zetu, wala haula wala quwwata illa billah, wallahi alazim, nawapigia saluti dada zetu kwa kuweza kutetea Uislamu, hasa wale ambao wapo bado kule ndani wanatoa maisha yao kwa ajili ya kutetea Uislamu. Wewe umefanya nini mpaka leo? Katika hao ni dada zetu, dada zetu, dada zetu ambao ni 78 wapo katika jela na gereza za mzayuni. Mwenyezi Mungu ampe laana anazostahili. Lakini hapa leo nimetaka kufikishia kama nilivyosema mwanzo wa kipindi chetu, tofauti baina ya mateka wetu na mateka wao. Angalia mateka wao walipokuwa wakitoka katika jela, katika mikono ya mujahidina.
Tunaona kwamba anatoka katika furaha kama huyu mama huyu bibi kizee, bibi kongwe, ametoka tena anawaaga kwa furaha kabisa, akiwa yuko yani ni kama vile alikuwa ameishi maisha ya kawaida kabisa akikirimiwa. Na haya ndiyo wanayosema wao wenyewe, hatutungi kutoka kwetu, kwamba maisha tuliyopata kule tulikuwa katika sehemu nzuri, mpaka rais wa Hamas alikuja akasema hapa mpo katika hali ya amani, hamtodhurika wala hamtohuzunika. Na kweli haya ndiyo yanaonekana. Angalia, kuna kitu ambacho kinaitwa body language, lugha ya mwili. Huwezi kabisa kumwaga namna hii mtu aliyekutesa, mtu aliyekunyanyasa, mtu aliyekuhiliki, huwezi kabisa. Hii ni moja. Na vile vile ukiangalia mapenzi yanaonekana kutoka kwa baina ya mtoto na bibi kwamba wanaagana kwa furaha kabisa. Hili ni moja, lakini pia huyu ambaye aliumia kwa namna moja au nyingine wakati ilikuwa ndio vita vimewaka moto, aliumia huyu mwanamke wa Kizayuni, lakini angalia alipata matibabu, akapata magongo ya kutembelea. Kwa sababu nini? Aliwekewa jipsi. Ukiangalia katika mguu wake mmoja wa kushoto ana jipsi, na maana hata matibabu waliyapata. Utaona tofauti baina kuwa wewe ni Muislamu mwenye huruma na ukatili wa Wazayuni kupitia kipindi cha leo. Mpendwa mtazamaji, angalia hapa katika picha hii unaiona mbele yako mpendwa mtazamaji, namna gani mtoto mdogo alivyokwidwa, alivyobanwa, alivyonyongwa na huyu mzayuni akiwa amshika mtoto mdogo, tiflun saghir, mtoto mdogo kabisa. Kwa upande wa pili, angalia Muislamu alivyomshika mtoto wa Kizayuni kwa mahaba, kwa mapenzi, akiwa anajua ni kiumbe ambacho hakina hatia, hana makosa, hana kosa la kumhiliki na kumfanya na kumnyanyasa, yani katika hali mbaya mbovu kama hii. Ndio maana akasema a picture is worth than thousand words, picha hii ukiona tu ni bora kuliko maneno 1000. Picha tunakuacha ujue kwamba nani katili, nani dhalim na nani ambaye ni usia, amepokea usia wa Qur'ani, usia wa Mtume kwamba hata mateka anahurumiwa. Picha nyingine mpendwa mtazamaji leo ambayo ni risala adhima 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 kabisa, ili upate kuelewa kwamba wao wenyewe kati ya wanawake wa Kizayuni wameweza kuishi ndani ya jela au katika mikono ya mujahidina. Baada ya kukaa muda kule ndani kabla ya kutolewa, mmoja wao alikuwa tayari ameshaandika barua ya kushukuru mujahidina, shukurani za dhati kabisa. Niache nikusomea hii barua mpendwa mtazamaji, ili upate kujua uzuri wa Uislamu, uzuri ambao wameupata wanawake au baadhi ya familia za Kizayuni katika, na hii ndio barua yake original aliyoandika hapa, kama unavyoona barua yake original aliyoandika huyu mwanamke wa Kizayuni. Lakini nipate kusomea tu barua hii ili upate uwe karibu kabisa na ile risala ambayo alitaka kuifikisha kwa Waislamu na kwa ulimwengu kwa ujumla. Anasema hivi: liljeneralat alladhina rafaquni fi alasabi' alakhira, na watumia ujumbe wanajeshi mageneral ambao walikuwa wenye taban ni wanajeshi wenye vyeo katika kundi la Hamas au mujahidina wa Kiislamu ambao tulikuwa nao sambamba katika wiki zilizopita, wiki za mwisho. Yabdu annana sanaftariqu ghada, inavyoonyesha kwamba kesho, inaonyesha barua hii ameandika siku moja kabla ya kuagana, inavyoonyesha kwamba kesho tutaagana mimi na nyie. Lakinani ashkurukum min a'maqi qalbi, na kushukuruni shukurani zangu za dhati zitokazo moyoni. Hivi kama mtu ambaye ameteswa katika jela ya Kiislam ataandika barua kama hii na kuachia jibu? Anasema ala insaniyatikum ghairi tabiiya allati adhhartumuha tijaha ibnati Emilia, na kushukuruni shukrani za dhati kwa ule utu ambao mliouonesha wazi kwa mtoto wangu ambaye anaitwa Emilia. Na ndiyo huyu, nimeficha picha ya mama yake kwa sababu hajajitanda, lakini pia binti Emilia ndiyo huyu. Hata ukiingia katika mtandao ukatafuta barua hii utaikuta ipo. Kuntum laha mithla al-abawain, mlikuwa kwake binti wangu kama wazazi wawili, mlimlea mtoto wangu mkawa kama baba na mama. Zingatia, da'awtumuha lighurfatikum fi kulli fursa aradatha, mliweza kumpa ruhusa kuingia vyumba vyenu kwa wakati wowote ule ambao anaotaka yeye.
Sio wakati huu usiingie hapo, uje usije, kwa raha zako ingia katika vyumba vyetu, toka, ingia, toka unavyotaka ewe Emilia. Hiya ta'tarifu bishuuri biannakum kullukum asdiqauha walastum mujarrad asdiqa. Anasema amekiri binti yangu, ananiambia kwamba wote hawa mujahidina wamekuwa rafiki zangu na sio marafiki tu, wa innama ahbab haqiqiyuna jayyiduna. Takbir, takbir Yunus, Allahu akbar. Mwendeshaji kipindi huyo. Anasema sio marafiki tu, bali ni vipenzi vyangu vya kweli, tena ni wapenzi wazuri, jayiduna. Angalia, huu ndio Uislamu, sio kuua tu. Shukran, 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 anarudia mara tatu kutoa shukrani ala saati alkathira allati kallamtum fiha au kuntum fiha kalmurabbia. Nakushukuruni shukrani zangu za dhati kabisa katika yale masaa mengi ambayo mlikuwa kwa mwanangu Emilia kama vile walezi wake, wazazi wake. Shukran likaunikum saburina tijahiha wa ghamartumuha bilhalawiyat walfawakih wa kulli shay'in mawjud hatta law lam yakun mutaha. Subhanallah. Na shukrani zangu za dhati ya kwamba nyie mlimstahamili mtoto wangu, mlikuwa mna subra kwa upande wake, lakini pia mkampa pipi pipi, matunda na kila kitu ambacho ilikuwa kipo katika mikono yenu mliweza kumpa bila kumkatalia, hata kama hakipo karibu mliweza kumletea. Anasema vile vile al-aulad la yajibu an yakunu fil asr, watoto wadogo wadogo hawatakiwi kabisa wakawa kama ni mateka. Lakinna bifadlikum wa bifadli unasin akharina tayyibina arafnahum fi at-tariq, kwa fadhila zenu na fadhila za watu wengi ambao tumewajua katika njia hii. Ibnati i'tabarat nafsaha malika fi Gaza. Allahu akbar. Yunus, takbir. Asema binti yangu ameweza kuwa amejihisi kama vile malakia alipokuwa Gaza. Ibnati i'tabarat nafsaha malika fi Gaza, binti wangu alihisi kama yeye ni mfalme, ni malakia alipokuwa ndani ya mikono yenu au katika mikono yenu alipokuwa Gaza. Huu ndio Uislamu. Anasema vile wa bishaklin am ta'tarifu bishuur bi annaha markaz alalam, wa bishaklin am ta'tarifu bishuur bi annaha markaz alalam. Amehisi kama vile ndio kilele au nukta ile ambayo ni nukta ya dunia nzima. Ina maana amependwa sana mpaka akajiona kwamba ni peke yake mwenye kupendwa. Kwa maana anasema lam nuqabil shakhsan fi tariqina at-tawila hadhihi min al-unsur wa hatta al-qiyadat illa watasarrafa tijahiha birifqin wa hanan wa hub. Hatukuona mtu yoyote ambaye tumekabiliana naye huyo binti wangu isipokuwa aliishi na Emilia kwa mapenzi, kwa upole, kwa utaratibu, kwa hanan, kwa upole wa hub na kwa mapenzi. Huyu anayezungumza ni mama Mzayuni, hatusemi aliyofungwa ni Muislamu. Mama Msahiyuni anamsifu, anawasifu mujahidina wal Qassam wa Hamas, alafu waiteni magaidi. Anasema ana lilabad saakunu asira alshukr, mimi daima nitakuwa mateka. Alikuwa mateka wa mwili wake, mateka wa nafsi yake. Sasa anasema nitakuwa daima mmeniteka, mmeziteka shukrani zangu, liannaha lam takhruj min huna ma'a sadma nafsiya lilabad, kwa sababu mtoto wangu ameingia akatoka akiwa anatamani kubaki na nyie. Ina maana hakutoka na maradhi yote ya kinafsia, amehilikika, ameumizwa nafsia, alikuwa anafokewa, hapewi mahitaji yake, hapati chakula, hapati maji, hapati vazi, lakini ametoka pale akiwa ana. Kuna wengine, mpendo mtazamaji, wametoka kwa shahada za watu wao. Wallahi wa ndugu zetu wametoka kwa Hamas na hali nzuri kuliko ile hali ambayo walikuwa nayo kabla. Ina maana gani? Wamepata dawa nzuri, matibabu mazuri, taamuli nzuri na kila kitu kizuri. Anasema saadhkuru lakum tasarrufakum at-tayyib alladhi muniha huna, saadhkuru lakum tasarrufukum at-tayyib alladhi manha huna birrughmi من الوضع الصعب الذي كنتم تتعاملون معه بأنفسكم والخسائر الصعبة التي أصابتكم هنا في غزة. Asema taendelea kukutajeni, kukumbukeni, kutaja wito au uzuri wenu ambao mliotuonesha, mliotupa, pamoja na kuwa mlikuwa mnapitia changamoto nyingi ngumu kabisa katika upande wa vita. Huku kuna vita, huku kuna Emilia, kuna mimi, kuna mateka, lakini pia mliweza kuyakusanya yote haya mkaenda nayo vizuri kabisa katika kuyaendesha. Anasema ya laita annahu fi hadha alalam an yuqaddar lana an nakuna asdiqa tayyibina haqqan. Wallahi ya laiti katika ulimwengu tupate nafasi, fursa ya kuweza kujenga urafiki mzuri kabisa pamoja. Atamanna lakum jami'an as-sahha wal afya, na kutamanieni muwe na afya njema na afya na vile vile saha iliyo njema. Anasema wa hubbu lakum wa liabnaikum wa ailatikum shukran kathiran. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati za mapenzi kabisa kwenu nyie na kwa watoto wenu na vile vile familia zenu. Lakini hapa mwishoni anasema shukran kathiran, anasema shukurani zangu nyingi ziwafikieni. Hii ni dalili mojawapo, barua original imeandikwa kwa lugha ya Kiabria. Hii hapa imetafsiriwa katika lugha ya Kiarabu na al-I'lam al-Askari ya Hamas, ili upate kujua kwamba na Kiabria vile vile wanakizungumza. Na huyu ndio Emilia, huyu ndio nani? Emilia wa mtoto wa Kiyahudi. Samahani kidogo. Twendeni sasa katika upande wa pili. Tumeona namna gani tofauti baina ya tulikuwa hapa, naam. Kwa upande wa pili muona vipi amekirimiwa Emilia, maisha aliyoishi. Lakini angalia kwa upande wa pili, huyu ni dada yetu mmoja katika mateka alivyotekwa, alikuwa katika hali ya sura kama hivi. Baada ya muda, angalia uso wake umekuwaje. Labda niku dhaharta sura hanak kabira tadhhara, picha yake vipi, uso wake umeungua, amekuwa kama mtu mwingine. Huyu alikuwa ndo mtoto wake wakati amekamatwa, alikuwa katika umri huu, lakini sasa aliporudi kutoka jela amekuwa na hali kama hii. Ukiona kwamba kuna mateso makubwa kabisa ambayo ameyapata kupitia hey. Hii ni shahada nyingine ya dada yetu yule yule ambaye ameona ameunguzwa uso wake. Lakini pia nianze na shahada ya pili ya mmoja katika mateka wa Kizayuni, mwanamke huyu tumeficha uso wake kwa sababu ya stara. Anasema Kataibul Qassami taamalu maana bishaklin insani. Anasema kundi la Hamas Al-Qassam kina Abu Ubaida, Allah wahifadhi, wameishi na sisi, wameamilia nasi kiutu kabisa, wameishi sisi kama binadamu, sio maadui zao. Wameishi na sisi kiutu kabisa. Walam yuadhibuna au yuhaqiqu maana, hawakutuadhibu wala hawakuwa kuna mahojiano ya kutuhoji wala hawakutuhoji chochote kile ili wapate kujua siri za vita, siri za mzayuni, serikali, alala, hakuna, hawakutuuliza swali lolote. Walam yasrakhu au yatadu alaina, hata hawakutufokea au kutupigia makelele au kutunyanyasa au kutufanyia uadui, kutupiga, hakuna yote hayo. Waqaddamu lana ashraba wa taam wa dawa, bal walitupa chakula, vinywaji na dawa. Huyu ni mmoja katika mateka. Kwa hiyo kila mahitaji ya maisha waliopata walipokuwa katika mikono ya Hamas waliweza kuyapata, wakaishi maisha mazuri, huenda maisha kuliko yale ambayo walikuwa nayo kabla ya ku. Lakini kwa upande wa pili anasema ukhti wetu huyu, shahadna marhala sayyi'a dakhil as-sijn, tulipata kuishi fursa au muda wa maisha mbaya sana ndani ya jela, min qame kuteswa, watajwii, kuwekwa na njaa. Anasema mmoja, tunapewa chakula cha kutosha watu 10, tule watu 80. Na hizi shahada zipo, sitoi kutoka kwangu hizi habari. Chakula cha watu wawili wale watu 10, cha watu 10 wanapewa watu 80.
Na nini chakula ni mkate uliokauka kauka, tunaita kaukau. Wa fard iktidad kabir wa darb wa tankil, na kutujazajaza katika vyumba vidogo watu ambao hatutoshi katika vyumba kama hivyo. Iktidad, kubanana banana. Na kwa mfano tu chumba cha kuweza kutosha watu wanne wanajazwa watu 10. Mfano tu chumba cha kutosha watu 10 wanajazilizwa watu 80. Al-iktidad, na kupigwa, kuteswa, kunyanyaswa, kudhalilishwa. Waanaina alkathir bisababi dhuruf al-i'tiqal ghair al-insani, na tumepata tabu sana kwa sababu ya hali ya ufungaji wa kufungwa ambayo siyo ya kiutu kabisa. Angalia shahada za hawa na shahada za dada yetu Muislam ili upate kujua namna gani watu hawa wanatuchukia na wapo tayari kabisa kutuua, kutukatia umeme, kutukatia chakula, wakiweza kutukatia pumzi watafanya hivyo. Na hii picha vile vile binti mdogo wa Kizayuni. Picha hii kama haijakupa maana kabla mimi kuzungumza, inatosha ufahamu namna gani huyu binti ametoka raha mustarih, kutoka katika gereza au katika mikono ya mujahidina. Napata tabu kusema gereza kwa sababu sio gereza ya kupewa raha zote hizi ambazo nahadithia wao wenyewe. Huyu binti anaonesha wazi, mpendwa mtazamaji, namna gani anamuaga, na video zipo katika mitandao, anamuaga macho yake na kutosha ufahamu, lugha ya macho peke yake, lugha ya macho tu inatosha ufahamu ya kwamba binti huyu alikuwa katika raha tupu mpaka kufika wakati anaagana. Kwa maana nyingine anaagana labda unaweza kusema na adui yake, lakini hakuwa adui kule, alikuwa rafiki, alikuwa kaka, alikuwa ammi, alikuwa mjomba, alikuwa mtu wa karibu, kama vile alivyohadithia Emilia. Na dalili ni kwamba wakati anaagana na Hamas hapa, bila shaka anamwaga nani? Anaaga wanajeshi wa Hamas kwa mapenzi. Na yasome vizuri mpendwa mtazamaji, macho yake upate kujua namna gani waliishi maisha mazuri katika jela za au katika mikono. Hata mwanamke mmoja ametoka na mbwa wake. Ungeweza kutosha ni wewe umshike nani, ikiwa wao wanatuona sisi kuliko mnyama. Uende wewe Muislamu na mnyama wako, mnyama wako atamfanya nini ikiwa wewe unakuona kuliko mnyama? Lakini Hamas au Kataib al-Qassam wameweza kumhifadhi mtu kama vile wamehifadhi mnyama, kwa sababu katika Uislamu kuna haki za binadamu na haki za mnyama. Acha hawa wametuumisha vichwa miaka, haki za binadamu, sio haki za mnyama, sio haki za nani. Gaza imekuja kuporomosha yote haya, kuporomosha unafiki wao mkubwa ambao umeonekana. Haki za binadamu hatujaziona sisi Gaza, haki za wanyama hatujaziona tena, sijui uhuru wa kujieleza haupo tena. Wamekwenda wapi watu hawa na taasisi zao za kinafiki? La haula wala quwwata illa billah. Kwa upande wa pili, kijana mtoto mmoja wa miaka 16 ndo yupo jela muda, ametoka akiwa na miaka 12 mpaka 16 hivi kama nitakuwa ninavyokumbuka. Ametoka akiwa amevunjwa mkono wake. Alipoulizwa, nafuatilieni katika mitandao, lini ulivunjwa? Asema nimevunjika mkono wangu huu kama sijakosea, wakati narudi au nilipokuwa jela. Akaulizwa, ulipewa dawa? Asema wallahi tunaachiliwa hivyo hivyo, upone usipone utajiju. Angalia yule binti mmoja, tukirudi nyuma kidogo, amesema tulikuwa tunapewa chakula, utina at-ta'ama washaraba wad-dawa, tumepewa chakula, maji, hata dawa, hata dawa. Huyu anakwambia mmoja katika madada zetu anasema, je, mlikuwa mnapewa dawa mnapougua? Sikia jibu, akasema tulikuwa tunapelekwa kwa daktari, daktari anakutazama kwa dharau, alafu anakwambia nini? Unamhadisia nauma kadha na kadha na kadha, unasikia? Alafu anakukabidhi kwa medical order, yule msaidizi wa nesi, kampe maji ya kunywa. Kampe maji, eti maji ndio dawa.
Wala haula wala quwwata illa billah. Huyu kijana afangalia namna gani hii picha yenyewe inakutosha. Jeshi zima la mzayuni limemkusanyikia mtoto mdogo kama huyu. Hii picha nataka mwenyewe uzingatie, upate zinga la zingatio. Jeshi lote hili limemkusanyikia huyu mtoto mdogo. Ikiwa hapo wamemkamata namna hii, uko jela wanaenda kumfanya nini? Sallim sallim ya Rabbi sallim. Picha nyingine, angalia alivyopigwa kibini huyu mtoto jamani. Angalia huyu mwanaume ameshikwa na huyu khabithul amal. Angalia hii picha yenyewe na kutosha wewe mwenyewe upate mazingatio. Picha zingine ulimi unashindwa kuzungumzia, inakuacha tuone mwenyewe ukatili anayofanywa mtoto huyu. Kaminywa, kabanwa, kakwidwa. Mtoto unampa miaka 10 kwenda chini. Wala haula wala quwwata illa billah. Na huyu mwingine maskini. Sasa nimekwambia sasa hivi kuna watoto sio chini ya 200 wapo jela. Sasa hivi nazungumza nawe, watoto sio chini ya 200 kuanzia tarehe 7 Oktoba iliyopita kuna watoto 200 wanawake 70. Na huyu mmoja katika dada zetu ambao waliokamatwa anasema, na Kanat Al Jazeera nimetoa picha huko, anasema ukhti wetu Maisun, Mwenyezi Mungu amhifadhi, anasema alkathir min alasirat bisujun alihtilal usibna bihalatin maradhiya, wengi katika dada zetu ambao wapo katika jela za mzayuni, Allah ampe anayostahili katika laana zake, wamepatwa na maradhi kwa sababu ya hali au hali halisi walionayo kule jela. Haya maneno ya ukhti wetu Maisun ambaye ameachiliwa hivi juzi. Mpendwa mtazamaji, tutakwenda kwa haraka haraka tupate kujua baadhi ya athari zingine baada ya kumalizia mambo ya mateka. Nimependa leo nizungumzie vitu viwili kama nilivyoanza mwanzo wa muhadhara. Kazi yao kubomoa misikiti ya watu, na siri ya kubomoa misikiti nitakupa, lakini tuelewe kwanza kutokea matokeo haya mbalimbali. Taban katika hili tokeo la sasa waliosibiwa ni watu 35,000, taban sio chini ya 20,000 wamekuwa ni mashahidi. Katika hao kuna watu 7,000 wamepotea. Baina hao 7,000 kuna 4,700 ni watoto na wanawake. 60% ya mji wa Gaza umeteketezwa. Asilimia zaidi ya 60% ya mabani qita Gaza qad dumirat, zimekuwa zimebomolewa. Akthar min 75 minhum min atfal wa nisa, 75% ya 35,000 ni wanawake na watoto. Lakini pia hapa tuelewe kwamba katika majengo ya serikali 102 yameteketezwa, yamebomolewa. Shule 266, katika hizi 266 shule 67 zimekuwa haziwezi kabisa kufanya kazi. Kuna misikiti imebomolewa, hawajaacha hata makanisa, ili upate kujua tatizo lao sio Waislamu, tatizo lao ni binadamu wengine ambao sio Waislamu. Wao wanaua tu, hawajali nani, wanataka wabaki mazayuni, waliobaki sio watu. Ndio maana misikiti wanabomoa, makanisa wanabomoa. Katika Uislamu tumekatazwa kabisa kubomoa hata nyumba za ibada za kizayuni. Sisi Waislamu, wao hawajali, msikiti bomoa, kanisa teketeza. Kwa hivyo kuna misikiti 85 imebomolewa wala haifai kusaliwa ndani yake tena. Misikiti 174 zimebomolewa, lakini kuna sehemu imebomolewa, sehemu zingine ipo vizuri, lakini vile vile kuna kanisa tatu zimepigwa moja kwa moja. Hii ndiyo hali upate kujua. Sasa nataka nikuoneshe, nikuambie kitu kimoja tu muhimu sana, kwa nini wanabomoa misikiti. Misikiti mzuri kabisa kama huu, bila shaka kabla ya kubomolewa ulikuwa mzuri namna hii, lakini angalia Halaqat tahfidh kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna madaktari, kuna watu wa kawaida, kuna wenye vyeo vyao katika serikali, wote wapo hapa, hawajali. Gaza ilipofungwa jela ikasema tuelekee wapi? Tuelekee kitabu cha Allah. Ndio tukapata mujahidina wa kumteketeza mzayuni. Sasa الاحتلال هذه المرة حاقد على المساجد, ana undani wake, ana chuki na misikiti daraja alula, kwa sababu imemkera sana misikiti inazalisha wahifadhi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samahani, imemkera sana kuona kama misikiti inatoa alaf min alhuffadh, misikiti inatoa maelfu ya watu walihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakisoma usiku na mchana, tena kwa kuhifadhi kuanzia alhamdu mpaka annas. Imemkereketa, imemuumiza moyo ile Qur'ani ambayo iliyowajaa vijana hawa ndiyo ikawa sababu ya kuendesha wao katika kushinda au kumshinda mzayuni. Imemkera anavyosikia katika klipu mbalimbali za vijana wanaposema fakhshainahum fahum la yubsiruna wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Wanatumia Qur'ani tena wanakwenda mpaka masafatu sufur, anachukua kijana ile bomu analifanyia delivery free, analiweka juu ya kifaru ambacho kina macho 360, kinahisi mtu akisogelea, lakini kupitia aya fakhshainahum fahum la yubsiruna, unakuta kifaru hicho kama kinafumba macho, jamaa anafikisha delivery pale, inakuwa delivery ya mwanzo na ya mwisho na inawateketeza. Vile vile imewaumiza kuona kwamba Gaza imejijenga, imekita katika upande wa uchamungu na imani. Mtu anauawa watu wake wote, kabila lake lote, kinasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa innahu la jihad nasrun au istishhad. Gaza na mujahidina wake wameona kwamba Qur'ani inatekelezwa kwa vitendo ambavyo vinavyoonekana kupitia adh-dhikr al-hakim, vile vile namna gani sakina wanayoipata. Angalia hawa watu waliofiwa na makumi ya watu, maelfu ya watu, katika wakati wa kubadilishana mateka, utafikiri hakuna aliyekufa. Qur'ani na umma ukirudi katika Qur'ani utakuwa hivi hivi. Wanajua watu wa Gaza kwamba hiya ma'rakatu an-nur ma'a adh-dhalam, mapambano baina ya nuru na giza. Wao wanao wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaarifuna bi anna al-masajida hiya man kharraja tawamazayuni, wanajua kwamba misikiti ndiyo sababu ya kutoa watu ambao hawashindwi kupitia kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao na katika vitendo vyao. Mwishoni kabisa, ghadan sanabni masajidana min jadid, hivi kesho itarudi itajengwa misikiti. Lakini pamoja na yote haya, zinga la zingatio ni kwamba hawa watu wa Gaza watu wa ajabu sana. Msikiti huu pamoja na kubomolewa na aya zinaonekana hizi hapa kama unavyoona mpendwa mtazamaji, lakini sala ya Ijumaa huu msikiti, salati aljumaa, walikuwa wamejazana wakiwa wanasali katika vifusi vya msikiti. Takbir Yunus. Hii baadhi ya misikiti ambayo vile vile imebomolewa, msikiti mzuri huu mnara unavyoona mpendwa mtazamaji. Lakini swali ambalo najiuliza hapa na nakuuliza mpendwa mtazamaji, yote haya kubomoa, kuua, kuteketeza, yote haya nauliza swali, je, yote haya yakifanywa katika nchi zao itakuwaje? Ikiwa kwa watoto wao itakuwaje? Katika majengo ya serikali zao itakuwaje? Kanisa moja livunjwe mlango wao katika nchi zao itakuwaje? Sisemi ilibomolewe kanisa, kanisa ibomolewe dirisha, iibiwe saa, ibomolewe saa na Muislamu, au Muislamu aonekane kwamba amechafua kanisa tu kidogo hivi, itakuwaje? Wao wanateketeza, wanabomoa, wana nini, na wanajiona kwamba wao wapo juu ya kanuni za kimataifa zote, na wanamtetea na wanambembeleza kwa mali ili aendelee kutuua, na bado wengine wanamfanyia ndio rafiki. Nauliza swali, je, yote haya yakifanywa katika nchi zao itakuwaje? Nataka katika komenti uniandikie mpendwa mtazamaji. Lakini sasa sisi Waislamu wa leo Inanisikitisha sana awepo Muislam leo bado hana habari wala kadhia Palestine sio kadhia yake. Utafikiri wanaokufa sio ndugu zake kabisa, wala hana habari. Ukizungumza naye mpaka ukamhadithia kitu kuhusu Palestine anasema ha, wewe mpaka leo una habari na chochote? Hili jambo linatuhuzunisha sana. Lakini kadhia ya kwanza ambayo anatokea Muislam, Palestine awalan, Palestine iwe ni kipaumbele katika siku hizi. Na narudia kusema kama ninavyomalizia vipindi hivi daima na abada, Palestine inazaa wanaoikomboa. Palestine itaendelea. Palestine walada liman yuqawim anha wa liman yudafa anha. Palestine itaendelea kuwa inazaa watoto ambao watakuja. Kama kuna wengine waliteketezwa katika maeneo haya, bado wengine bado wanaendelea kuzaliwa, watakuja kukomboa na kutupa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutupa nusra kubwa kabisa ambayo huwezi kujua. Unajua katika siku zilizopita hizi walizaliwa watoto bila mama. Maana yake nini wamezaliwa bila mama? Walizaliwa kama Isa ibn Maryam ambaye amezaliwa bila baba? Hapana, kusudia hawa watoto yalipoteremka mabomu, mama zao walikuwa katika mwezi wa 8, mimba yao mwezi wa 9. Ikaonekana baada yao kufa kuna katika matumbo ya mama zao bado kuna haraka, wakawahi kuwapiga operation wakawatoa watoto, kwa hivyo wakazaliwa bila mama, mama zao walisha kufa mashahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warhamu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, umpata kujua leo tofauti baina ya mateka wetu na mateka wao, namna gani Uislamu una rahma, lakini pia umepata kujua namna gani hawajali kabisa, hawajali wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo. Wao wanaona kwamba Uzayuni ndio utu, uliobaki wote sio watu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi al-Aqsa.
Yalia yalingania, Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aksa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya Amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?
Yalia yalingania, Kudusi yetulilia,